Sehemu ya 20.
Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Nisamehe Mume Wangu, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Mamu alikuwa amefanikiwa kulala na Hassan, na katika wakati ambao walikuwa wamepumzika, mlango ukawa ukigongwa na aliyekuwa akigonga alikuwa ni Nasra. Mamu akamtazama Nasra kwa mshtuko na kutamka, "Nasra." Hapa Hassan alikuwa amejilaza kitandani akakurupuka huku mapigo yake ya moyo yakimwenda mbio sana. Akajaribu kusikiliza kwa makini, ndipo akamsikia Nasra mke wake akiwa anaongea nje. "Mamu, shoga yangu, niruhusu niingie, nataka tuzungumze machache." Hapa hata Mamu akawa amechanganyikiwa, ukizingatia kwamba Hassan alikuwa ndani. Licha ya kuwa Nasra na Hassan hawakuwa sawa, lakini bado ni mke na mume. Akahisi hili linaweza kuwa tatizo kubwa sana upande wake, huenda hata kuhatarisha uhusiano wao kama marafiki. Hapa Mamu akaumiza kichwa haraka haraka na kumjibu Nasra, "Kuna nini rafiki yangu Nasra? Sema ngoja nivae nguo haraka haraka tukakae hapo pabu, nipo na shemeji yako humu ndani mwenzangu, chumba chenyewe kimoja hiki, tupate sehemu ya utulivu tu tuongee." Mamu akaongea huku akirudi ndani na kufunga mlango. Akamkuta Hassan akiwa anavaa nguo zake haraka haraka sana. Hassan alipomuona tu Mamu akiingia akamuuliza, "Kuna nini?" Hofu ilidhihirika moja kwa moja machoni pa Hassan. Mamu alipomtazama akacheka huku akijaribu kuzuia mdomo wake kwa mkono wake. Hapa Hassan akawa akimwangalia huku akiwa amekasirika. Mamu akamsogelea karibu Hassan, akamshika kiuno kisha akambusu Hassan na kumnong'oneza kwa sauti ya chini, "Usijali bwana, nimemwambia kuwa nipo na mtu wangu, kwa hiyo hawezi kuingia ndani. Hivi natoka naye, nataka nimsikilize anasema nini." Alipomaliza kumwambia Hassan, Hassan akakaa kitandani na kuvuta pumzi ndefu kisha akaishusha. Haraka Mamu akajiandaa kisha akambusu Hassan na kutoka. Hassan akamfuata nyuma Mamu na kufunga mlango kwa ndani, licha ya kuwa na yeye pia alikuwa na shauku kubwa mno ya kukutana na Nasra aongee naye mambo japo machache tu, mwanamke wake ambaye alimpenda sana licha ya kumfanyia mambo mengi ya kutisha, lakini bado moyo wake ulikuwa upande wa Nasra. Walipotoka Mamu na Nasra wakaelekea katika pabu moja ambayo ilikuwepo karibu kabisa na barabara ya Morogoro na kukaa, wakaagiza bia na kuanza kuongea. Akaanza kwa kuongea Mamu, "Enhe, kulikoni rafiki yangu? Alafu mbona ulipotea ghafla pale msibani wakati wewe ndio mhusika mkubwa tena shoga yangu?" Mamu akaongea akiambatanisha na swali dhidi ya Nasra ambaye akapiga funda moja la bia na kufuta machozi ambayo yalikuwa tayari yamekwisha kuanza kutikisa macho yake. "Yaaani shoga yangu wewe acha tu, nateseka sana. Yaaani maisha yangu yamepoteza dira kabisa. Nimekuwa mtu wa kutangatanga tu Mamu. Naomba kujua kwanza mama yake na Hassan anaendeleaje kwanza?" Nasra akaongea huku akiendelea kupambana na kuyadhibiti machozi yake. Mamu akamjibu, "Hali yake sio nzuri kwa kweli rafiki yangu, nisikufiche. Nasikia yupo ICU, hata kuongea hawezi. Hata hivyo Nasikia hawezi atakula shoga yangu. Yaani Hassan anatia huruma sana kwa sasa. Kusikia haya, Nasra machozi yakaanza kuchanganya zaidi kwenye macho yake. Akajisearch kwenye mkoba wake mdogo na kugundua kuwa hakuwa hata na kitambaa. Mamu akamkabidhi kitambaa. Shoga yangu umeyakwaa sana. Mamu akaongea huku akimkabidhi kitambaa Nasra. Yaani Mamu, sijui hatima yangu inaweza kuwa nini katika dunia hii. Natamani atakufa, nawaza sana. Mama ndio huyo nimekwisha kumpoteza sasa. Nimekuwa mtu wa kutangatanga tu na ujauzito huu. Hivi lilonileta hapa Mamu, natamani hata kuutoa ujauzito. Nahisi naweza kuingia kwenye matatizo mazito sana pamoja na huyu mtoto aliyepo tumboni siku hizi hizi za usoni, ukizingatia kuwa Dula mwenyewe ndo huyo haeleweki kabisa, na sijui hatima yake itakuwa ni nini juu ya hili ambalo amelifanya. Naogopa mno Mamu. Hivi tu anatafutwa na polisi, vipi kama itatokea kuwa mama yake na Hassan akafariki na hiyo hali yake? Ah, nawaza sana mwenzangu. Nasra akaongea huku akilia sana. Ah, shoga yangu unakosea, utatenda dhambi bure. Kama ni hilo ambalo umekuja nikushauri, mimi siwezi nikakushauri wewe utoe mimba, ila cha kufanya kama umeakua mwenzangu ya bebe, kwani Dula yupo wapi saizi? Mamu akamuuliza Nasra. Nasra ambaye akadakia, hata sijui mwenzangu, yaani toka mara baada ya yeye kufanya lile tukio sijawasiliana naye kabisa. Nilijaribu kumtafuta kwenye simu yake, yaani sitamani hata kuona naye mwanaume yule, amenitia aibu mno. Muda huo huo Nasra akiwa anamaliza kuongea, simu yake ikawa ikiita, akaitoa kwenye mkoba wake na kuitazama. Aliyekuwa akipiga alikuwa ni Dula. Akaitazama simu yake na kumtazama Mamu usoni. Mamu ambaye alikuwa amekwisha kuona tayari kuwa ni Dula alikuwa akimpigia. Alipotazamana na Nasra, Mamu akatabasamu. Nasra akawa kama anajishauri kuipokea simu, lakini baadaye akawa ameipokea. Halo. Yes Nasra, uhali gani? Dula akamuuliza Nasra. Nipo salama Dula, upo wapi kwani? Hivi nipo maeneo Mwananyamala huku, ili swala limefikia wapi? Na huyo mama yake Hassan anaendeleaje huko? Mimi sikutaka kumpiga yeye ujue, ila yeye aliingilia pale kati kwenye target yangu. Nasra akawa amepaniki na kuongea, acha kuongea upuuzi Dula, kweli wewe umefikia hatua ya kuua? Kwani wewe Hassan amekukosea nini? Nani alimkosea mwenzie? Umekosea sana Dula, tena umekosea mno. Nasra akamtupia lawama Dula ambaye akajibu, ah, bwana we, potelea mbali, mimi nilikuja kukulinda wewe Nasra. Dula, ulikuja kunilinda mimi wakati umekuja kunidhalilisha tena kwenye msiba wa mama yangu. Unadhani mimi nitaeleweka vipi kwa yale ambayo umekwisha kuyafanya? Wakati huu Nasra akaongea kwa sauti ya ukali kidogo. Ah, tuachane na hayo bwana, upo wapi Nasra? Dula akamuuliza Nasra ambaye akajibu, nipo hapa kwa Mamu. Ah, sawa basi fanye hivi, njoo Mwananyamala basi, nataka tuongee. Nasra kusikia vile akamtazama Mamu usoni, Mamu ambaye alikuwa akisikia kila kitu kutokana na sauti ya simu ya Nasra kuwa juu. Nasra alipomtazama Mamu, Mamu akatazama pembeni, ni kama alikuwa hasikii kabisa yale ambayo walikuwa wakiyajadili. Nasra akakaa kimya kidogo kwa muda, kisha akajibu, sawa basi, nikifika makumbusho utanieleza ni sehemu gani. Nasra akaongea na kukata simu. Alipokata tu simu, Mamu akajifanya kama alikuwa hajui kuwa Nasra alikuwa anaongea na nani. Ni yeye nini? Nasra akasita kidogo kujibu. Ni yeye shoga yangu, sijui anataka nini.
Kusikia hili Mamu akatabasamu. Alikwisha kuelewa kuwa kwa kauli hii ni lazima Nasra, licha ya kusema kuwa hatamani hata kuonana na Dula, lakini ataenda kuonana naye. Akatupa swali lingine kwa Nasra, kwa hiyo unataka kufanya nini? Nasra mara baada ya kujishauri kidogo akasema, itabidi niende nikalale sehemu alafu nitakuja kesho tuongee zaidi shoga yangu, au shemu atakuwepo bado? Hapa Mamu akacheka kidogo na kumwambia Nasra, ila shoga yangu, mambo mengine unajitafutia mwenyewe. Hapo umetoka kuniambia kuwa oh, Dula amenisababishia matatizo makubwa, oh, sitaki hata kuonana naye, oh, mwanaume mbaya yule, katili, alafu saizi unataka kwenda kuonana naye, unanizuga hapa. Anyway, ni maisha yako Nasra, mimi nadhani nimenawa. Akaongea Mamu huku akipiga funda moja, kisha akanyanyuka na kumwacha Nasra akiwa amekaa pale, kuashiria kuwa hakupenda kabisa Nasra kuendelea kuambatana na Dula, akijua ni lazima kuwa Nasra atakuja kuingia kwenye matatizo makubwa zaidi ya haya ambayo leo anayashuhudia ikiwa ataendelea kuambatana na Dula zaidi. Nasra akabaki akiwa amekaa pale kwa dakika kadhaa akijishauri. Baadaye akatoka na kupanda gari za makumbusho kupitia Sinza. Mamu alipofika nyumbani akamkuta Hassan akiwa bado pale pale nyumbani. Hassan alikuwa amejifungia ndani. Mamu akagonga mlango kisha Hassan akafungua mara baada ya kujiridhisha kuwa aliyekuwa akigonga alikuwa ni Mamu na alikuwa yupo peke yake. Alipoingia tu ndani Mamu, haraka Hassan akaufunga mlango na kumuuliza Mamu nini kilimleta. Mambo yao tu na Dula huko, anajutia Nasra, hivyo anataka nimshauri kuhusu ujauzito wake. Mamu akaongea huku akivua blauzi yake ambayo alikuwa ameivaa na kukaa kwenye kiti. Wakati huu hata Hassan akakaa kitandani huku akiendelea kumsikiliza Nasra. Anawaza sana juu ya hatima yake mara baada ya mambo yote haya, kisha hana amani kabisa. Mamu akaongea akimtazama Hassan, mpuuzi yule, yaani katika mwanamke ambaye nilimwamini kwenye dunia hii alikuwa ni Nasra. Nasra ni namba moja. Nilimpenda na kumwamini mno kiasi hata cha kugombana na familia yangu. Nadhani hata wewe ni shahidi. Mama alinikataza mno, hata kaka, lakini bado sikutaka kusimama nao. Niliamini kuna mtu ananipenda na nampenda pia, nastahili kuishi naye. Tena anastahili maumivu makubwa sana Nasra kwa haya ambayo amenifanyia, anastahili maumivu makubwa zaidi. Kwa sasa vita yangu kubwa ipo kati yangu mimi na Dula. Kumwingiza mama yangu kwenye hili amekosea sana Dula. Hassan akaongea na kukaa kimya kwa muda kidogo, kisha akaendelea. Kwa hiyo Nasra ameelekea wapi? Tulipokuwa pale Dula alimpigia simu kuwa waonane. Nadhani ndio Nasra ameelekea huko. Kwa hiyo hujui ni sehemu gani? Natamani kukutana na Dula, ni mwadhibu mimi mwenyewe, sio serikali. Potelea mbali, nitaishia wapi raundi hii? Nitamuua Dula. Hassan akaongea huku sura yake ikiwa imebadilika kabisa. Alikuwa ni kama anajaribu kuonyesha msisitizo wa kuwa alikuwa anamaanisha yale ambayo alikuwa akiyatamka. Mamu akajibu, sijui wanakutana wapi. Mamu hakutaka kumwambia ukweli Hassan kuwa Dula na Nasra wanakutana wapi, sababu hakutaka kuona kuwa Hassan akiingia kwenye matatizo, licha kuwa alijua kuwa Nasra na Hassan wanaenda kukutana Mwananyamala, sababu alisikia kupitia simu ya Nasra. Sasa Mamu, fanya kitu kimoja, mpigie simu Dula, mwambie unataka kuonana naye, kuna jambo muhimu sana unataka kumwambia, alafu mimi nikutane naye Dula. Hassan akaongea huku akimkazia macho Mamu. Hapa Mamu Akaiona hofu dhahiri moyoni mwake, akashindwa hata kujibu sababu hakuwa tayari kabisa kufanya hivyo. Usiogope Mamu, sitakuingiza kwenye matatizo wewe. Fanya hivi, ukionana naye utamvujishia taarifa kuwa kule nyumbani kwake Iringa askari tayari wamekwisha kuweka mtego, na ni kweli ipo hivyo. Alafu wewe ukishampa taarifa hizo utaondoka na kurudi nyumbani. Mimi nitaanza kumfuatilia kuanzia hapo utakapokutana naye mpaka huko ambako ana machimbo yake mapya. Alafu mimi sasa ndio nitatia kambi huko nimfanye ajute. Kwa hiyo wewe hataweza kugundua kama umehusika na hili. Mimi nitakuwa kama nimegundua tu hili Mamu, sawa? Hassan akajaribu kutengeneza mbinu ya kumpata Dula, lakini Mamu bado akawa na mashaka sana katika kutekeleza hili. Hassan wakati huu alikuwa amekwisha kuelewa vyema sana udhaifu wa Mamu. Kwa sasa akamfuata Mamu pale kwenye kiti na kuanza kumtomasa huku akiendelea kumshawishi, na baadaye wakaangukia katika lindi zito la mapenzi tena kwa mara nyingine siku hii hii. Mpaka wanamaliza ilikuwa tayari imekwisha timia saa 7 usiku na madakika. Walipomaliza, Hassan akamwambia Mamu, tafadhali naomba unisaidie nimpate Dula, moyo wangu utakuwa na amani zaidi. Wakati huu akakubali kufanya yale ambayo alikuwa anaambiwa na Hassan. Hassan akaichukua simu ya Mamu ambayo ilikuwa pembeni ya kitanda na kumpa Mamu, kisha akamwambia mpigie. Mamu akaipokea simu na kuitafuta namba ya Dula kisha akapiga. Ilipoanza tu kuita, Hassan akamwambia weka loudspeaker. Simu ikaita muda mrefu sana bila kupokelewa mpaka ikakata. Hassan akapiga ukuta kwa hasira. Baada ya dakika kadhaa za ukimya, akamwambia Mamu, piga tena. Mamu akapiga tena, ikaita sana, lakini ikawa haijapokelewa tena. Wakati huu Mamu akasema itakuwa amelala saizi, tumtafute kesho. Hassan akajibu sawa basi. Wote wakabaki wakiwa wamejilaza kitandani wakitafakari mambo mawili matatu, lakini wakiwa bado wametulia, mara simu ya Mamu ikaanza kuita. Hassan akaichukua haraka na kuitazama, kisha akampa Mamu. Ni Dula huyu anapiga, weka loudspeaker. Akaongea huku akimkabidhi simu Mamu. Halo Dula. E, Mamu mambo vipi? Mamu akaitikia kwema tu Dula. Dula akadakia, enhe, kulikoni? Mbona usiku wote huu? Kuna usalama kweli huko Mamu? Mamu akajibu, usalama upo Dula, ila sema tu kuna taarifa nilizipata nikaona nikushtue usije kuingia kwenye matatizo mtu wangu. Hapa Dula akashtuka na kuongea kwa sauti yenye taharuki kidogo. Kuna nini Mamu? Mamu akaendelea, ni kuhusu lile soo ulilolifanya juzi, sema itabidi tuonane ili nikupange vizuri. Hapa Dula licha kuongea kwenye simu, sauti yake tayari ilikwisha kuonyesha paniki ya hali ya juu sana. Da, ungenidokezea hata kidogo Mamu, umenifanya nimekuwa na mawenge ujue. Mamu akajibu, usijali bwana, tukionana itakuwa bomba zaidi. Kama vipi tuonane kesho asubuhi. Alipotamka swala la muda, pembeni Hassan akamminya Mamu na kumwambia kwa sauti ya chini, hapana, onana naye kesho mchana. Mamu akaongeza kwa kumwambia Dula, iwe kesho mchana itakuwa vizuri zaidi. Dula akaongea, hapana, isiwe mchana, mchana itakuwa so, si unajua nasakamwa na askari, fanye mida ya saa 1 jioni hivi. Hapa Hassan akamwambia Mamu, mwambie sawa tu. Mamu akakubali kuonana na Dula kesho yake jioni majira ya saa 1, kisha wakaagana na kukata simu. Mpango wa awali wa Hassan kumtia nguvuni Dula ukawa umeanza kukamilika. Mamu alipokata tu simu, Hassan akambusu shavuni. Hapa Mamu akatabasamu kwa alivyokuwa akionekana. Mamu ni mtu ambaye alikuwa tayari amekwisha anza kumpenda Hassan, na Hassan alikuwa tayari amekwisha kuanza kugundua hilo.
Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia simu namba 0652684407. Ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante kwa kuwa pamoja nasi.